Ikiwa unapita kwenye nyakati ngumu, omba nami maombi haya. Kuna wakati mwanadamu anaweza kapitia akahisi dunia ni kama inaelekea mwisho, akahisi dunia ni kama peke yake ndiye anayepitia hayo. Nataka niseme na wewe kwamba tuko duniani, mapito yapo, lakini Mungu anatushindia. Huenda kuna jambo ambalo unapitia, uko kwenye nyakati ngumu ambazo huna faraja, huna tumaini, hauioni kesho yako. Hujui nini kitakachoenda kutokea mbele ya maisha yako. Hujui nini kitakachoenda kutokea mbele ya fahamu zako. Mawazo yako yamefika mwisho. Kufikiri kwako kumefika mwisho. Kila unaoliona mbele yako unasema vyovyote itakavyokuwa, basi niko tayari kwa lolote. Mungu bado hajashindwa. Mungu yupo juu ya maisha yako. Mungu hajalala. Mungu ameweka nguvu ndani yako kwenye nyakati ngumu. Ile nguvu ukiipandisha inaweza kukuvusha. Tumia nguvu yako ambayo Mungu ameweka ndani yako kwenye kipindi hiki. Kuna nguvu ambayo Mungu amekupa, nguvu ya kukiri ushindi katikati ya majaribu, nguvu ya kuona inawezekana katikati ya mauti, nguvu ya kuona kwamba iko neema nyingine, nguvu ya kuona kwamba Mungu anakuwazia mema, nguvu ya kuamini kwamba haya yanapita, hayatadumu, halitadumu. Kumbuka Mungu amekuvusha kwenye mangapi. Kumbuka Mungu amekutetea kwenye mangapi. Haina maana hili ni kubwa kuliko yale ambayo umeyapitia. Kuna watu wanapitia nyakati ngumu kuliko unazopitia wewe. Ni kweli jambo lako ni gumu katika hali ya kibinadamu, lakini neno la Mungu nasema kwamba hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Neno lako au jambo lako ni kubwa kiasi gani la kumshinda Mungu? Mungu hajashindwa bado. Mungu hajanyamaza bado. Kila mmoja na kipindi cha kujaribiwa. Kila mmoja na kipindi cha maumivu. Usikwepe kipindi ambacho Mungu amekuamini. Mwingine asingeweza kuvuka hapo. Mwingine asingeweza kulishinda jambo hilo, lakini Mungu amekuamini. Wewe ni shujaa. Inawezekana tena. Inawezekana tena. Inuka tena. Ukisikia kulia kwa ajili ya Mungu, lia ili uchungu utoke. Unasikia moyo wako unapasuka. Unasikia machozi yanakutoka, yanabubujika. Hata ukijitahidi kuyazuia unakuta haiwezekani. Unaona akili yako ni kama imechanganyikiwa. Huoni tumaini, huoni mbele, huoni njia. Unasema Mungu mwenyewe nisaidie. Hilo ni jambo la muhimu la kumwomba Mungu msaada. Aliyebaki kwako ni Mungu. Watu wanaweza kukuacha, uliowategemea wanaweza kukuthariti, uliowaamini wanaweza kusema basi tumechoka, tumekuacha mwenyewe. Wanadamu wanaweza kachoka kuambatana pamoja nawe, lakini Mungu hawezi kuchoka. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuwazia mema. Ni nyakati ya muda tu. Ni nyakati itapita. Yako mema ambayo yako mbele yako. Ziko baraka ziko mbele yako. Uko ushindi mkubwa. Uko ushindi mkubwa mbele yako. Mwenye haki akianguka anainuka tena. Mwenye haki akijikwaa anasimama tena. Mwenye haki ni kama mti uliopandwa kando kando ya maji. Wakati wa jangwa unaweza kupungua, lakini majira ya maji yakifika unaweza kunyenyuka tena. Nami naachilia maji kutoka mbinguni yakumiminie mahali ambapo uliona kuanguka. Yarejeshe nguvu kwenye mizizi ya imani yako. Mungu anakupenda, utashinda tu. Amini maneno unaotoa kwenye kinywa changu ni maneno ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako. Tambua kwamba huyu ni Mungu anasema na wewe. Kwa nini unakata tamaa? Kwa nini unajiwazia mabaya? Kwa nini unataka kujidhuru? Kwa nini umeamua maamuzi hayo? Mungu anasema hapana, inuka tena, nafasi ipo. Hapana, simama tena. Mungu anakuwazia mema. Utashinda tu. Utauona ukuu wa Mungu. Nawe utaitwa majina yenye heshima kama wengine ambavyo umeona wanaitwa. Hilo jambo halitakuangamiza, utavuka tu. Hilo jambo halitofanya maisha yako yafike mwisho, utavuka tu. Pokea nguvu ya imani. Pokea kuamka tena kwa jina la Yesu. Narejesha nguvu yako ya kimungu. Narejesha uwepo wa Mungu. Narejesha imani kwamba inawezekana. Narejesha nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu. Uchungu utoke. Roho ya uchungu ikuachie. Roho ya kushindwa ikuachie. Roho ya kukata tamaa ikuachie.
Roho ya kuona kwamba mbona vita imekuwa kubwa, mbona mashambulizi yamekuwa makubwa baada ya kuomba, ikuachie kwa jina la Yesu. Nachipusha imani mpya ya kwamba Mungu amekuamini inawezekana, ya kwamba Mungu amekuamini inawezekana. Sio mwisho hapo, sio mwisho hapo. Bado Mungu ana mpango na wewe, bado kuna ushindi mbele yako. Inuka tena kwa jina la Yesu. Simama tena kwa jina la Yesu. Simama tena kwa jina la Yesu. Simama tena kwa jina la Yesu. Narejesha nguvu yako, narejesha majibu yako, narejesha wepesi wako. Roho ya hofu, roho ya mauti, kukata tamaa, toka kwa jina la Yesu. Wewe ni roho chafu, roho ya hasira, mawazo mabaya, toka kwenye kifua hichi. Ondoka, ondoka. Kukataliwa, kutengwa, kunyanyapaliwa, toka, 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 toka. Kujikatia tamaa, nafukuza hiyo hali kwa jina la Yesu. Hayo mawazo mabaya yaliyokaa kwenye fahamu zako yakuachie, yakuachie. Wewe ni mtu wa maana, wewe ni mtu wa thamani. Narejesha thamani yako, narejesha thamani yako. Mungu akukumbuke, Mungu akutendee mema. Asante Bwana Yesu. Natabiri juu ya maisha yako kwamba Mungu anaenda kukuinua. Mungu anaenda kuyainua maisha yako. Mungu anaenda kuyainua maisha yako. Mungu anaenda kukuinua tena. Unarejea tena kwenye nafasi yako. Naliombea jina lako lirejee tena. Rudi katika jina la Yesu. Rudi kwenye uhalisia. Rudi kwenye nafsi yako. Rudi kwenye nguvu zako. Rudi kwenye heshima yako. Rudi kwenye mamlaka yako. Na irejesha mamlaka yako ya kiroho. Mungu akusaidie. Mungu akutetee. Inuka tena kwa jina la Yesu. Vitarudi vyote vilivyoibiwa, vitarudi vyote vilivyopotea, vitarudi kwa jina la Yesu, vitarudi kwa jina la Yesu. Chochote ambacho uliona umekipoteza, chochote ambacho uliona ndio mwisho, ulichojikatia tamaa, ukaona jeneza liko mbele yako, ukaona gereza liko mbele yako, Mungu anakusaidia. Mungu atainua watu kutoka mbali, watakujilia na kutetea. Mungu atainua watu wa kusimama pamoja na wewe. Inawezekana. Inuka tena katika jina la Yesu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Unasikia kulia, lia. Unasikia kumshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Ondoa mawazo, ondoa kushindwa. Piga kifua chako mara tatu. Mwambie nainuka tena. Mwambie Mungu nasimama tena. Mwambie Mungu nihurumie, nisamee, nilikuwa najiwazia mabaya, kumbe unanipenda kiasi hiki. Utauona wema wa Mungu katika maisha yako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe. Ninaamini Mungu ataenda kukuinua na kutendea mema. Simama tena kwa jina la Yesu. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp, nami nitakuhudumia kwa neema ya Mungu. TikTok andika Maombi ni Dawa. YouTube channel andika Maombi ni Dawa. Subscribe pamoja na kufollow vipindi na huduma zetu zote kwenye platform zote za kijamii. Mungu akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.